Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Khalifa Suleiman Khalifa aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo azikwa jijini Dar es Salaam. Akimzungumzia kiongozi huyo, mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba amesema chama kimepoteza kiongozi mahiri. Taarifa za kifo cha katibu mkuu huyo wa CUF zimemgusa Rais Dr. John Magufuli ambaye amewapa pole viongozi wa CUF, familia, ndugu na jamaa kwa kuondokewa na mpendwa wao. Watu mbalimbali wamehudhuria mazishi hayo wakiwemo viongozi wa serikali na wa kisiasa. Jeshi la polisi laahidi kutomvumilia mtu atakayejihusisha na uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akatoa maelekezo kwa watendaji wa jeshi hilo kutekeleza wajibu wao kwa weledi.
Kiongozi wa nchi, viongozi wa nchi wakishatoa maelekezo, yale maelekezo ni sheria, ni kanuni zilizopo, ni vizuri wakatii sheria bila shuruti. Wanakiona polisi wanaingia mitaani ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kujenga usalama wao, kuhakikisha kwamba hawapati maradhi, hawana ugomvi na polisi. Lakini kikubwa tunachotaka ni kwamba watu wetu wasipate madhara na mwisho tukafa ovyo ovyo ovyo, tukabaki watu wengine wanatushangaa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Vuai Mwinyi Khamis amesema kuwa mkoa huo una idadi kubwa za hoteli za kitalii na kwamba ujenzi wa kituo cha polisi utasaidia zaidi katika kukabiliana kuzuia uhalifu.
Mkoa huu ndio mkoa baba wa utalii. Hizo hoteli zote za nyota 5 ziko huku, na serikali imeweka mkoa huu kuwekeza katika biashara ya utalii.
Ujenzi wa kituo hicho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 64 zilizotolewa na wadau mbalimbali. Juhudi za rais za kukabiliana na maradhi ya korona zapongezwa. Mara hii pongezi hizo zimetoka katika jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM.
Tunapenda sana kushukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo vimechukua hatua madhubuti kudhibiti mipaka yote ili kusudi watu wanaoingia Tanzania waweze kujulikana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kama mnavyojua ugonjwa huu wa kwanza Tanzania ulianzia katika mataifa mengine, lakini kuna watu wamekuja na huu ugonjwa. Hivyo nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuchukua hatua. Tusikilize, tufuate, tutekeleze na tutii maelekezo yote yanayotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Lakini jambo la pili, tuhamasishane, tuelimishane na tukumbushane kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya ugonjwa huu wa corona bila kuchoka usiku na mchana. Tuelimishane. Hili ni janga, lakini naamini litaondoka.
Huko Simiyu madarasa yametegwa kwa ajili ya makazi ya washukiwa wa korona badala ya hoteli.
Wale washukiwa wa maambukizi ya corona. Kwa ukipata jambo hilo, mkisaidia tukipata watu hao, mabweni ya shule ya serikali ni kipaumbele cha kwanza.
Kawa linamalizikia Iringa kwa meya wa manispaa hiyo Alex Kimbe kukabidhi ofisi na kurejesha gari la serikali alilokuwa akilitumia. Kimbe amewaaga watumishi wa manispaa hiyo huku akiahidi kuendelea kushiriki shughuli za maendeleo.
Kwa sasa natarajia nitakuwa diwani ambaye kimsingi bado nitakuwa mtumishi wa halmashauri mpaka baraza la madiwani litakavyotangazwa, nadhani mwezi wa 6 mwishoni.
Naam, asante sana Grace Kingarame kwa kutujuza na kutufunulia kawa na kula chakula kitamu kabisa cha maarifa ambacho kimeungwa mengi humo. Na tugeukie sasa katika upande mwingine, tunakwenda katika visiwa vya marashi na karafuu, tunamaanisha Zanzibar. Huko mwenzetu Soma Vura anamulika uhakiki wa vyama vya siasa ambapo baadhi vimebainika kuendesha shughuli zake kutoka sebuleni. Soma Vura, karibu sana utujuzie Zanzibar.
Hii ni TBC Aridhio kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Saumu Mavura. Kufuatia ongezeko la wagonjwa wa korona hadi kufikia watano visiwani Zanzibar, Wizara ya Afya bado inawasisitiza wananchi kufuata maelekezo yanayopewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na ugonjwa huo. Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed alikuwa kisiwani Pemba kwa ziara yake ya kikazi na awali alizungumza na TBC Aridhio.
Hali ya Zanzibar ni nzuri kiasi fulani. Juzi nilikuwa Pemba, nataka nishukuru sana nilipokuwa Pemba. Pemba tumekwenda kule, tulipata taarifa kwamba ndugu zetu wengi walikuwa Pemba, walikuwa Zanzibar kutoka Mombasa, walikuwa wameingia watu kama 600 na kitu. Kwa hiyo kazi kwanza ni kuhakikisha walioingia, je, wameingia salama, na kama wako salama wako kiasi gani na wako wapi. Nataka nizishukuru kipekee serikali za mkoa wa Kusini na Kaskazini Pemba kwa kutupia katika kamati zao pamoja na watumishi wa Wizara ya Afya. Kwanza wameweza kuwapima watu wote wale, wameweza vile vile kuwajua wapi na wapi wapo, na wachache ambao walipenya penya zile bandari bubu ziko kama 300 400 kule, na zenyewe wananchi sasa wameanza kudhibiti wenyewe. Tumetoka katika stage ya kwanza. Stage ya kwanza ni ile ya kupata wagonjwa tu kutoka nje na kadhalika. Stage ya pili wale wale wa kwetu wa nje waliokuja ndani sasa, na wenyewe ndani wanazalisha. Kwa hiyo transmission sasa inakuwa inaongezeka. Hapa tunataka tahadhari kubwa sana. Hapa tunataka tahadhari kubwa sana. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata mmoja kafariki. Nasema tahadhari lazima iongezeke.
Tuangalie sasa hali katika hospitali zetu zikoje?
Angalau mgonjwa akifika akisema mimi nina tatizo, ana uwezo wa kutoa taarifa kwamba hapa tuna mgonjwa aina fulani anahitaji matibabu ya ziada. Wataalamu wetu tumejipanga timu zetu za kwenda emergency rapid teams zile zinakwenda zinamwangalia, tuna assess situation, tukiona kama kweli kuna hitaji matibabu ya zaidi tunamchukua, analetwa kwenye stage ya pili ya hospitali. Kwa hiyo hilo tumelipanga vizuri.
Vipi kuhusu suala la vifaa tiba na maabara?
Dawa zipo, vifaa vipo. Tunashukuru sana ndugu zetu kutoka serikali ya watu wa China wametusaidia vifaa, lakini hata Watanzania na Wazanzibari leo umeona wametusaidia sana kutupatia vifaa.
Kumekuwa na utaratibu wa kuchangia damu wakati tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tunaelekea katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, utaratibu wa kuchangia damu uko vipi?
Uko vizuri na nashukuru sana taasisi zetu za ulinzi na usalama zimetusaidia sana. Pamoja tuna mapungufu kidogo ya vifaa fulani fulani, tumeomba mashirika mbalimbali yatusaidie.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini inaendelea na zoezi la uhakiki wa wateja wake. Jumla ya vyama 19 vina usajili wa kudumu. Kwa hapa visiwani Zanzibar, uhakiki wa awali umebaini uwepo wa vyama vinavyoendesha shughuli zake katika sebule za vyumba au nyumba wanazoishi. Ofisi hizi za sebuleni zilizua baadhi ya maoni kwa wananchi hapa visiwani Zanzibar.
Mimi sio ni sababu kwamba kuna tatizo mimi au mtu yoyote kujitolea sehemu ya nyumba yake kufanya kuwa ni ofisi ya chama kile pale, and then chama kile kikikua, wanachama baadaye wanaweza wakawa wengi, wakachangishana, wakanunua eneo, wakafanya kama ni ofisi yao.
Wakati mwingine ruzuku inakuwa mtihani kutokana na hawana wakilishi bungeni, aidha baraza la wawakilishi. Kwa hiyo unakuta ile pesa wanaopata ni ndogo sana. Sasa wakati mwingine inabidi wafanyie ofisi katika majumba yao.
Na hayo ndiyo tuliyokuandalia kutoka visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Jina langu ni Somo Mavura.
Naam, asante sana, asante sana Somo Mavura kutoka Zanzibar huko. Hapo awali nimekujuza kwamba tutakuwa na mgeni wetu hapa studio kuyazungumza mengi. Tumesema hapo awali kuhusiana na namna ambavyo teknolojia ya habari na mawasiliano inaweza kuwa mkombozi katika nyakati hizi za majanga. Mgeni wangu tayari amekwisha kufika hapa, na si mwingine bali ni Dr. Fabian Mahundu kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa hapa Dar es Salaam. Dr., karibu sana. Karibu keti hapo, karibu keti hapo, unaona. Karibu sana Dokta, tuzungumze kuhusiana na teknolojia ya habari na mawasiliano. Shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, korona inatisha duniani, imewanyang'anya watu haki ya kukusanyika kwa ukubwa na kufanya maisha yao ya kawaida. Ni kwa namna gani sasa TEHAMA inaonekana kuchukua mkondo mpya katika nyakati hizi za majanga, Dokta?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli TEHAMA kwa kweli imechukua nafasi kubwa sana, hasa kipindi hiki ambacho shule zimefungwa na kuna karantini kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Nianze kwa kusema kwamba tuishukuru serikali hasa kupitia taasisi zake, hasa Wizara ya Elimu. Nilikuwa naangalia namna gani nitawasaidia vijana wangu hapo ambao wako nyumbani. Nimeangalia taasisi ya elimu, kuna maktaba mtandao.
Naam.
Kwa wale ambao wamebahatika kuingia kwenye ile tovuti, kuna machapisho mengi sana ambayo vijana wanaweza kuyapakua na kuweza kujisomea. Lakini nimepitia pia kwenye tovuti mbalimbali ambazo zinalenga kuwasaidia vijana wa elimu ya msingi, Lakini pia wale vijana ambao wanasoma elimu ya sekondari, lakini hata vyuo. Kwa kuanzia elimu ya msingi, wazazi wengi wamechukua jukumu la kuwasaidia vijana wao kwa kupitia walimu mashuleni na hasa kwa kufanya niite sharing, kubadilishana machapisho kwa njia ya WhatsApp, Facebook na mitandao mingine ya kijamii.
Naam. Unaamini Dokta kwamba hiyo inaweza kuwa njia bora zaidi ya kuwasaidia wanafunzi katika ngazi mbalimbali hapa nchini?
Naweza kusema ni njia bora ingawa haijitoshelezi, kwa sababu machapisho yale ndiyo wazazi wanashirikishana, lakini bado kuna swala moja ambalo wazazi wanatakiwa kujiuliza. Kwa mfano mimi nimepokea machapisho mengi kutoka shuleni vijana ambako wanasoma, lakini nikiangalia kwa sehemu kubwa ni mazoezi. Najiuliza wakishafanya wakamaliza, zoezi moja lina kurasa karibu 50. Je, walimu watapata muda kweli wa kuyapitia? Kwa hiyo kwa namna nyingine inawasaidia vijana kuwa bize kidogo, lakini kwa upande wa walimu natia shaka kama watapata nafasi kweli ya kupitia zile kazi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mtu ambaye anasalia kuwa msaidizi mkubwa wa hizo kazi ni mzazi nyumbani?
Kwa muktadha ule ni mzazi, lakini pia niliwaza kwamba hivi hakuna namna nyingine ya kuweza kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu kwa wenzetu ukiangalia wametengeneza mifumo ambayo tunaita kwa kitaalamu LMS, Learning Management System, ambazo ndani ukiingia utakutana na machapisho, utakutana na mazoezi mbalimbali kwa ngazi tofauti. Lakini changamoto inakuja, kuna swala la matumizi ya teknolojia. Wazazi wanabadilishana simu zao, tablets, wanawaruhusu vijana kutumia kompyuta wakiwa nyumbani, lakini changamoto ni kwamba kuna vitu lazima tuviangalie. Wazazi wanabadilishana taarifa na age mates, watu wa rika lao, lakini hatujui wanabadilishana taarifa gani.
Watu wa rika lao.
Kuna taarifa ambazo pengine vijana wasingepaswa kuziona. Je, wanapoachia simu, wanapoachia hizo tablets, wanatoa uhakika gani wa kuhakikisha kwamba wale vijana wanabaki salama? Tunaita cyberbullying. Wale vijana inawezekana kumetumwa mapicha ya ajabu na ukiwaachia simu wanaziona. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuacha kusoma wanachotakiwa kusoma, wakaanza kushangaa yale ambayo wanayaona kwenye simu.
Na watoto wa siku hizi tunasema wajanja sana, wana uwezo mkubwa sana wa kudadisi mambo na wakaingia hadi nje ya mipaka ambayo wanakuwa wamepewa kazi hiyo.
Yeah.
Lakini pia Dakta, tutazame hali yenyewe. Tunalenga tu kwamba ujifunzaji wa aina hii wa kutumia TEHAMA ni kwa nchi nzima, kwa sababu tunaamini kuna asilimia ndogo sana ya Watanzania wanaoweza kutumia mtandao. Je, imelenga tu wazazi ambao wana uwezo wa kumudu haya mambo na wale ambao wanaweza kuingia kwenye mitandao hii?
Niseme kwamba kwa Tanzania ICT imepenya sehemu nyingi. Kwa vijijini ni kweli kuna changamoto kidogo, lakini naamini bado kuna mitindo mingi ambayo tunaweza kuitumia na wao wakafaidika na mitandao hii. Nikupe mfano mdogo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi kushirikiana na Wizara ya Elimu kuandaa kozi mbalimbali. Zile kozi ziliwekwa kwenye CD. Zile CD inawezekana kabisa kuzifanya zipatikane kwa watu wengine hasa wa vijijini kupitia aidha ndugu zao, kwa sababu tunajua wanafunzi hawaruhusiwi kumiliki simu, hawaruhusiwi kumiliki vitu ambavyo vinaweza kuwatia majaribuni badala ya kujisomea na kuangalia vitu vingine. Kwa hiyo si ile tunaita internet base, yani mtu anaweza kujisomea moja kwa moja akiwa online. Kuna namna nyingine kwamba vile vitu au yale machapisho au zile kazi zinaweza kuandaliwa na akapewa mzazi, wakafanya hiyo kushirikishana kwa njia hiyo, na bado wanafunzi wakajifunza. Kwa hiyo si lazima mtu au mwanafunzi ajifunze akiwa moja kwa moja ameunganishwa na mtandao. Kuna namna nyingi ambazo mimi naamini Tanzania kuna wataalamu wengi wa IT. Kwa hiyo tukiwatumia vizuri kwa kushirikiana na wadau pamoja na wizara, mimi naamini tutafika mbali sana. Lakini kwa kuongezea hapo, tuna mamlaka ya IGA, mamlaka ya serikali mtandao, wamefanya kazi kubwa sana.
Serikali mtandao.
Mimi huwa natembelea vitu ambavyo wanavifanya. Kwa kweli kama Kama upo nje huangalii, huwezi kujua, lakini wale vijana wanafanya kazi kubwa, na naamini kwa hili lililotokea la virusi vya korona tunaweza kujiandaa vizuri kwa kuwatumia wale vijana, tukatengeneza mazingira yajayo, tunaweza kupata majanga mengine, na hivyo tukatumia mamlaka hii ili kuwasaidia vijana wetu, haswa ikitokea kwamba shule zao au vyuo vimefungwa.
Naam, tuishi hapo, tutarejea katika saa yetu ya pili kuzungumza kinagobaga Dr. Fabian Mahundi, mwadhiri wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na leo mada yetu inazungumza ni kwa namna gani teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA inaweza kuwa mkombozi katika nyakati hizi za majanga. Tunafahamu dunia sasa hivi ni kama imejifungia, mataifa mengi huko barani Ulaya, bara Asia, lakini pia na baadhi ya nchi za Kiafrika zikiwa zimepigwa sana na janga la corona. Shule zimefungwa, mahali ambapo pamejaa sana sasa hivi ni kwenye hospitali, lakini pia na watu wakijifungia majumbani. Twende na namna ambavyo inaweza kuwa mwokozi katika kipindi cha majanga. Majanga, dunia ina janga sasa hivi, virusi vya corona vikiendelea kuitesa dunia, watu wengi mpaka sasa hivi wakitajwa kupoteza maisha, lakini pia hiyo ni habari mbaya tunaweza kusema. Kuna wale ambao wanapata ahueni na kurejea maskani baada ya kupona virusi vya corona. Hapa nyumbani Tanzania idadi ikitajwa ni 19 na mgonjwa mmoja akiripotiwa hii leo kufariki dunia. Lakini kwingineko mambo pia yamekuwa yakienda kwa uzuri na kwingineko mambo yakiwa ni majanga kwa janga la corona. Je, TEHAMA anaweza kuwa mwokozi baada ya hayo yote? Watu hawaendi shule sasa hivi, wako majumbani ili kukabiliana na misongamano ambayo ni chanzo cha yale yanayosababisha kuenea kwa ugonjwa huu. Dr. Fabian Mahundi yuko nasi hapa bado. Dr. Fabian Mahundi, tumezungumza hapa awali tukaona ni kwa namna gani TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, inaweza kuwa mkombozi katika kipindi hiki. Twende kwenye haya, ni kwa namna gani wale ambao hawamiliki simu za mtandao wa internet, kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, ni Watanzania yapata milioni 23 tu wanaotumia mtandao wa internet kati ya wale milioni 43.7 wanaotumia simu kwa ujumla. Ni kwa kiasi gani hii milioni 23 inaweza kushibisha jumuiya kubwa kabisa ya wanafunzi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi za juu kielimu, ili hali tunaona kwamba kuna ombwe hapo la upatikanaji wa mtandao wa internet?
Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli ni ngumu sana kuwafikia wote ambao wanamiliki simu ambazo pengine hazina internet kama ulivyosema. Wanaoweza kufikiwa kwa huduma hii ya elimu kwa njia ya mtandao kwa haraka kwa sasa hivi ni wale angalau wanaweza kupata hiyo huduma ya internet kwenye simu zao au tablets na pengine hata kompyuta wawapo nyumbani. Hizi simu tunaita simu za kitochi almaarufu. Ni kweli zile hazina uwezo wa kimtandao, lakini mimi naamini kuna namna nyingi za kupata huduma hiyo ya machapisho na wanafunzi wakaweza kujisomea. Tulichoepushwa ni ile mikusanyiko ambayo watu wanakuwa wengi. Lakini mimi nadhani si dhambi kama jirani yako ameweza kupata hiyo huduma ambayo labda imewekwa kwenye CD na mnaweza kushirikiana, kwa sababu kama tunakaa nyumbani baba, mama na mtoto, ninaamini kwamba hata kijijini kwa wale ambao pengine nyumba ya pili kuna mtu mwenye simu ambayo ina mtandao na ameweza kupata machapisho mbalimbali, labda majaribio kupitia njia ya mtandao, wakakaa pamoja wakaweza kushirikiana wawili. Nadhani hiyo haijakatazwa.
Kwa hiyo unamaanisha tu kwamba majirani huko, jamani, tusinyimane wakati wa majanga.
Ni kweli, lakini mimi naamini TEHAMA sasa hivi ndio njia pekee ambayo inaweza kuwasaidia vijana wetu kwa muda huu ambao wako nyumbani kujiandaa na mitihani, lakini pia kujisomea na kuongeza maarifa. Nimesema mwanzoni kwamba kwa wale ambao, kwa faida ya wale ambao hawajaweza kutembelea tovuti ya taasisi ya elimu, kuna maktaba mtandao. Mimi nimeingia, kuna taarifa nyingi sana kule, kuna mitaala, kuna machapisho mbalimbali, vitabu vya kiada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba vijana waweze kutembelea, hasa wale wanaosoma elimu ya sekondari pamoja na elimu ya msingi. Lakini kwa wanafunzi ambao wako vyuoni, Mimi naamini vyuo vingi vina kitu tunaita LMS, nilisema kwa Kiswahili sijajua, Learning Management System, ambazo ni msaada sana, na wanafunzi wengi wanapofika vyuoni wanapewa account. Kwa hiyo waingie kule, walimu ambao wanawafundisha, huu ndio wakati ambao wanaweza kuweka taarifa kule, wanafunzi wakaweza kuzipitia wakiwa nyumbani na kuweza kujikumbusha au kujifunza maarifa mapya kupitia hiyo mitandao. Nitoe mfano, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanazo hizo huduma, wanayo ile Halostad, lakini pia wana hii ya kawaida LMS. Chuo Kikuu Huria wale ni wakongwe na kimsingi wanafunzi wao wote wanasoma kwa njia hiyo. Kwa hiyo si dhambi kushirikiana kama una mwanafunzi jirani anasoma Chuo Kikuu Huria, si mbaya au kamuomba akusaidie kupata hayo machapisho na majarida kwa ajili ya kujisomea.
Naam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.